Karibu Tuzo Online.
Unawaona ndugu zenu wakifanya vizuri msimu huu?
Tutawaona, wanaweza wakasema wanafanya vizuri, tunaangalia, lakini
Wana madudu washa huko.
kwetu sisi hiyo sio ya kusema. Kwa wenzetu hatujajua. Kwa hiyo kwa wenzetu tuachie wenzetu, na sisi tutawaangalia, tunawamulika tu.
Mnawazumu.
Nani kinara wa haya mashindano. Kwa hiyo wao wakacheza mechi yao na sisi tunacheza mechi yetu.
Ulivyotazama usajili wao, mmecheza nao kabla ya pre-season, pia kuna mechi kadhaa ambazo wamecheza. Umeona wamebadilika au wanazidi kurudi nyuma?
Hakuna mechi ngumu waliocheza. Hii mechi ya juzi si wameingia kipindi cha pili sijui wote. Si wameingia dakika za mwisho.
Wao bado hawajacheza mechi ngumu. Nyinyi kwamba nyiwe ni wepesi.
Ina maana huwezi kuwaona kwamba hawa wazuri au nini. Kwa hiyo mpaka uwaone wacheze.
Hata Dudu Washa hujamuona.
Sijamuona.
Ekuwa Celestine.
Sasa sikacheza mara moja ile katisha anapiga, yule alimemweka reli, akasogea mbele akachukua.
Kammenya. Beki wenu katambaa, wanasema beki wenu.
Sio katambaa, subiri, ye mwenyewe katambaa. Zile chenga hata mimi ukinifuata, nimekuwekea kulia. Natisha ninapiga, we lazima utandike reli. Ukitandika reli alafu mimi sikupiga nimeusogeza mbele ili nikapige mbele, wewe uliotandika reli una uwezo wa kupiga tackling ukauchukua. Si alipiga tackling akauchukua akaondoka. Au kuona? Kwa hiyo ile ipo. Yani usiwe nani ukashindwa kukubali kupigwa chenga. Lakini unapigwa chenga ya namna gani? Kwa hiyo ina maana yule akukubali.
Na Mohamed Doumbia wanamuita AI.
Sikuona alichofanya kile kimoja tu kile, hamna kitu.
Zile pasi anazungusha zungusha huku hujaona kitu.
We mambo yalikuwa Kamara si ndio alikuwa anazungusha muda wote, wanachelewesha muda au kuona? Kamara baada ya kurudi kwenye lile dimba lake, baada ya kurudi pale ulikuwa unaona uwanja umeinama. Wanajidondosha kila mtu, mara Diarra kadondoka, anasema niliumia mwanzo pale niliporuka pale ndo sijisikii, anaonyesha na ishara. Kwa hiyo ina maana mimi sijaona pale lile duara. Baada ya hiyo ndo maana dakika 12 zimeongezwa kwa ajili ya wao kujidondosha, uwanja uliinama.
Kwa hakuna mchezaji ambaye unasema ameonesha ule uwezo, ataendelea kubaki Pacome.
Kawaida tutaona kimataifa, tutawaona kama wako vizuri kwenye kimataifa hii, tutawaona.
Kwa kimataifa msema kweli.
Sisi kimataifa msema kweli. Watakapofika ndo tutaona hawa watu. Kwa sababu ile si ndo mechi ya kweli na unakwenda kufanya makubwa. Kwa hiyo tutawaona hao wanaowategemea, si watawapanga kama wazuri, tutawaona. Wala hatuna wasiwasi.
Wote mpo kimataifa. Azam yuko Sudani, Singida yupo Rwanda, Yanga kashafika Angola kule, na nyinyi mmefika Botswana. Tunaenda kimataifa sasa Mzaramo. Vipi kwanza baada ya kuliona chama lako, unaona mkienda kutisha kimataifa msimu huu?
Si kimataifa hatuna ugeni kabisa kabisa, hatuna ugeni. Ile nani yetu ya robo finali iko pale pale, lakini kuendelea zaidi ndo malengo yetu. Yaani pale kufika robo finali ile kawaida, kuendelea zaidi ndo malengo yetu.
Mmerudi Champions League huko, sio kule kwa mwaka jana.
Sisi huku huku hatujawahi kutoka, tunafikaga robo finali. Hao wenzetu ndo waliangukia pua juzi hapa. Mechi ya mwisho wamekuja wako nyumbani wameshindwa kufanya kitu kwa mtoto mdogo kabisa wa juzi. Kule alimgarauza, hapa ye kashindwa kumfunga.
Mambo yakawa magumu.
Kwa hiyo shughuli ikawa imeisha. Umeona? Lakini sisi utuambii kitu, tusizungumze iwe klabu bingwa iwe shirikisho, robo finali sisi lazima.
Rushine anawapa jeuri sana.
Kabla ya huyo si walikuwa wengine. Rushine alikuwa Enonga hapo kabla hajakuwa mbadhirifu, alikuwa Enonga hapa anafanya kazi vizuri.
Eti kabla hajakuwa mbadilika.
Kwa hiyo hao wote wamefanya. Si ulikoona wengi wanakuaga wanakuja wakishapata kichwa hapa wanakuwa kama yule wa pasi za ovyo.
Kaona kwa Rushine mambo yanaweza kubadilika.
Sasa hivi si umeona yuko nani pale? Yupo jenerali pale juu ndo mwenyekiti wa bodi. Hataki masiala yule.
Magori.
Anataka masiala yule. Yule anakuamba hata makofi. Pote, yule anataka ukweli. Umeletwa kufanya kazi, fanya kazi. Hutaki kazi, nenda nyumbani.
Umeletwa?
Kufanya kazi, ufanye kazi, hamna kuchekeana. Unalipwa, umelipwa hela kukuleta hapa, sisi tumekuleta hii klabu kubwa kuliko wewe. Hamna yale mambo ya umemshika mchezaji unamnongoneza unananiwa. Yale hakuna. Jenerali yuko pale, usifanye mchezo, yule jenerali hatari.
Mafia yule.
Wana Simba watarajie nini Botswana?
Makubwa tu. Hizi hatua za mwanzo sio dili.
Hamjatoka mchezoni kwa kile ambacho mmekipata matokeo kwenye ngao ya jamii.
Sisi hata tulivyokuwa tumefanya vibaya kwenye ligi tulikuwa washindi watatu, lakini kule tulifanya vizuri. Yaani hata huku tulikuwa washindi watatu, lakini kule tulifanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunajikubali kwenye mashindano ya Afrika kwa sababu kule kuna haki, huku hakuna haki. Unakumbuka siku ya Ngogwe anatolewa pale, anatolewa kama leo, alafu kule kulikuwa na vikao vya chama vinafanya. Kesho yake Simba anacheza bila mashabiki uwanjani. Yule alitolewa akiwa na mashabiki uwanjani.
Nyinyi mkaenda kuangalia mechi Mwembe Yanga,
Simba anacheza, tulikuwa tunaangalia Mwembe Yanga. Tulivyoimarisha wale wakachukua 2,000 bila. Tukaingia kama tunaongoza kundi.
vinara wa kundi.
CPA Amos Makalla wakati huo katibu mwenezi kule akasema Simba anawataarifu umma pale ulokuwepo, anawaambia Simba amefuzu kwa kuongoza kundi. Wale ndo wanaujua kuutendea haki uwanja wa kwa Mkapa na si wengine. Unakumbuka hiyo?
Na mtacheza bila mashabiki unajua.
Hata siku zile sisi tuna qualify tumecheza bila mashabiki. Tulikuwa Mwembe Yanga, tumekusanyana wote tuko mule.
Lakini kwa nini mmekuwa wakorofi mashabiki wa Simba? Sababu mlifungiwa
Aya, kwanza nikuulize kwanza, hilo tatizo lilikuwa lini jiulize.
msimu uliopita hiyo dhidi ya Almasi.
Hatua gani? Hatua gani?
Mechi moja kabla ya kucheza na Constantine. Au ilikuwa robo finali na Almasi?
Si ndio ilikuwa robo finali?
Esi ndio mlikuwa mmetoka kufungiwa
Walisema tumerusha nini sijui.
yale moto moto ya Waarabu yale.
Sasa mbona ilivyokuja nusu finali tumecheza?
Kuyawasha yale.
Tulikuwepo. Finali mbona tulikuwepo?
Sasa ndio adhabu zimetoka sasa hivi.
Mwanzo zile nani.
Na hata ile ya finali unajua bado haijatolewa.
Lakini ngoja nikwambie, mimi hatujawahi kucheza mechi na hao wenzetu Waarabu bila kuwasha mimoto. Wale wanawasha mimoto kila siku. Lakini hatuwaoni wakifungiwa. Kiufupi mimi binafsi siwaoni. Na timu zinaeleweka. Unaocheza nao unawaona. Unajiuliza wale mbona hawafungiwi mechi ile wamewasha moto, mechi ile isha wamewasha moto. Wanakujaga mpaka kwetu wanawasha moto. Lakini hawafungiwi. Sasa hao Simba.
Kwa mnaonewa.
Ndo tunauliza vipi sisi? Vipi sisi? Hapo mimi siamini nani aliwasha moto, kwa sababu sisi kuna kuaga na vitu kwanza hapa Afande Mudi.
Mapataki sijui yale manini
Afande Mudi anakuaga hapa kabisa, anazuia. Anazuia, nadhani kwa ajili ya watu wa kafu wakikataza, yeye anasema kabisa sijui nini akitakiwi mavubu. Wanakuaga watu wanasachiwa pale wanatolewa.
magetini.
Sasa kama mtu aliingiza kinyemela akajua jinsi ya kuingiza au alopita na gari na nini, lakini hatujawahi sisi kuona mimoto mingi inawashwa sehemu. Hatujawahi sisi kama wanavyowasha wenzetu. Labda mtu la kibaruti chake tu kimoja kimewashwa ndio hicho. Kwa hiyo sisi sio miongoni mwa wale wapenda kufanya vurugu uwanjani. Vurugu iliyofanyika ni moja ile, na hatukuielewa kwa nini imetokea kule kwa watu wa kule wa mzunguko.
Upande uliokuwepo.
Sasa huwezi kujua huyu kaja na nini na nini, na wale walivyokuwa wanajifanya wababe kuliko sisi wenyeji. Naona ndio ikatokea ile reaction. Kwa hiyo ina maana sie sio watu wa kufanya vurugu mauwanjani.
Sawa.
Niwaambie tu mashabiki, jezi bado zipo, Mzaramo wa Simba bado yupo, anayotaka kama kawaida apige 0713477118. Nitamhudumia kama kawaida anayotaka jezi yoyote.
Na uzi bado unatoka sana.
Unatoka sana. Upo uzi. Kuna watu wako Pemba kule wakinipigia nitawapa namba yao. Wale watu wa Pemba chake kule vijiji vya Pemba vyote kile. Yuko mtu pale Ameri yuko pale. Kwa hiyo atakayotaka ananiambia anataka, nitampa namba ya Ameri. Akinipigia kwenye namba yangu nitampa ya Ameri. Lakini ukija Songe, Kilindi huku, maeneo ya Kilindi, Kibrashi, Negero, Handeni huku. Hao nao yuko mtu mmoja anaitwa Mzee wa Ungo, kijana wangu yuko kule.
Kwa kila sehemu Mzaramo yupo.
Wakitaka wananipigia nitawapa. Wakija hapa Zanzibar yuko mtu anaitwa Mpiti, yuko pale Zanzibar. Wakitaka wanamuona Mpiti atawahudumia. Kwa hiyo wa Dar es Salaam wote hapa, lakini wa mikoani basi nitawaagizia. Wakituma hela na wafungia na watumia.
Bwana Mzaramo, mimi nikutakie kila la heri kwenye kimataifa.
Na mimi nikushukuru. Karibu sana mwana. Tumetoa hapa. Sasa tutaanza kuweka ile ya kimataifa.
Umeshatoa Simba Day.
Si unajuaga ikijaga.
Mimi nitaleta la kuscan.
Wako skani makaratasi ya ovyo, hamna kitu.
Mara sita mfululizo.
Haya wala pamoja.
Shukrani sana.